Machozi ya mtu.
Ndiyo Bwana.
Nahisi tu kuna mtu kwa ibada amelia sana, amepitia machungu, amepitia mateso zingine hata anashindwa kuambia watu. Mungu anakupanguza machozi kwa ibada ya leo. Mungu anakupanguza machozi kwa ibada ya leo.
Amen.
Mungu anakupanguza machozi kwa ibada ya leo.
Amen.
Huenda umekosa tumaini ndani ya maisha yako, lakini weka tumaini yako kwa Bwana, maana yeye ni mweza wa yote.
Ndiyo Bwana.
In Jesus name. Piga makofi tunapomwalika mtumishi wa Mungu.
Amen.
Makofi, makofi. Ah, hii haitoshi, hii haitoshi. Ay, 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 ay.
Amen.
Amen. Father, we thank you. We bless your name and to this wonderful morning ambayo Bwana umeweza kutupatia nafasi nyingine ya kipekee ambayo Bwana hatujaweza kuiona katika maisha yetu.
Mm.
Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uishiye milele, hakuna tunaloleta mbele zako likakosa kufanyika Bwana.
Yes.
Asante Bwana, ni kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, unatawala, unainuliwa, Mungu mwaminifu.
Ndiyo Bwana.
Popote ulipo, ningependa tu ukaweze tu kufungua kinywa chako asubuhi ya leo, ukaweze kutumwambia Bwana, Bwana, nahitaji utakaso wako asubuhi ya leo. Katika ibada hii nahitaji utakaso wako, maana ibada isipotakaswa kuna mambo hayaendi vizuri. Mwambie tu Bwana, fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako asubuhi hii nzuri ambayo Bwana amekusudia ili ukaweze kukutana mahali hapa asubuhi, sio kwa ajili ya nguvu zako, lakini kwa ajili ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwambie tu Bwana, nahitaji utakaso wako asubuhi ya leo, au ukanitakase yale ambayo nimetenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ukaweze kunisamea Jehova asubuhi ya leo. Ninapokaa katika ibada ya leo, wacha nikawe nimetakasika machoni pako, wacha nikaweze kukubalika Bwana, wacha nikaweze kukupendeza Bwana. Ninapokupa maabudu Yesu, wacha ukaweze kuinuliwa ndani ya maisha yangu asubuhi ya leo Jehova. Hakuna aliye kama wewe, ndiposa wanao Bwana wamekusanyika mahali hapa Jehova, ili wakaweze kusikia kutoka kwako Bwana. Tunaomba Yesu ukaweze kutawala, tunaomba Bwana ukaweze kuwatakasa, tunaomba Bwana ukaachilie Roho wako Mtakatifu, tunaomba Jehova Bwana ukaweze kufungua malango. Kunaye yule aliyeingia mahali hapa Jehova, kunalo jambo ambalo limetatiza moyo wake, anatamani Bwana ukaweze kumpumzisha, na kwa dakika hii ama siku hii ya leo Baba unaenda kuleta suluhisho kwa ajili ya maisha yake. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Unapendeza Mungu mwaminifu, unapendeza asubuhi ya leo, ni kwa ajili ya wema wako Bwana. Baba, hatujui tuseme nini asubuhi ya leo, ndiposa Bwana umetuwezesha kuona siku hii. Kuna wale walitamani kuona siku hii lakini hawakuweza kuiona, lakini wewe Bwana umetufanyisha bora Bwana asubuhi ya leo, ili tukaweze kusanyika katika hekalu lako, ili tukaweze kukuabudu Bwana. Baba, ukatupe masikio ya kusikiza. Hakuna aliye kama wewe Mungu mwaminifu, unaweza Bwana. Asubuhi ya leo Jehova tunakuabudu na kusifu Ebeneza. Unapendeza maana hakuna aliye kama wewe Jehova. Hatujui tukulinganishe na nani asubuhi ya leo. Oh, wewe ni Mungu unastahili.
Unastahili Yesu.
We give you glory, Lord. We thank you, King of Glory. There is none like you unto this morning, Jehovah Adonai. Baba, kuna wale walitamani kuona asubuhi ya leo lakini hawakuweza kuiona. Lakini sisi Bwana umeweza kuturehemu Jehova. Kwa dakika hizi chache ambazo tunaenda kusikiza neno lako Bwana, wacha ukatupe kibali mbele zako Jehova. Wacha ukatupe uweza mbele zako Mungu mwaminifu. Maana hakuna aliye kama wewe asubuhi ya leo. Tunaitisha kibali chako Bwana. Tunaitisha neema yako asubuhi ya leo. Tunaitisha uwezo wako asubuhi ya leo. Tunaitisha moto wako asubuhi ya leo. Katika ibada ya leo Bwana, wacha ukaweze kutangulia.
Ndiyo Bwana.
Ukatangulie Bwana. Tukakuone wewe Mungu mwaminifu. Tukakuone Bwana ukitenda Jehova. Hakuna aliye kama wewe asubuhi ya leo.
Kufananishwa nawe.
Unastahili Bwana kuinuliwa. Unastahili kuabudiwa Jehova Shama.
Yes.
Mataifa yote yatakusanyika mbele za ewe Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa Mungu mwaminifu. Baba, watakusanyika Jehova wakisema wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna aliye kama wewe. Watakusanyika Bwana wakisema unastahili, Mungu mwaminifu. Watakusanyika Bwana wakisema wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa. Watakusanyika Jehova wakisema hakuna kulinganishwa nawe. Ndio maana asubuhi ya leo Jehova tumekusanyika mahali hapa tukikuabudu tukisema wewe ndiye Mungu, tukikuabudu tukisema hakuna kulinganishwa nawe, tukisema Mungu mwaminifu. Uinuliwe na upewe heshima Yesu wa ajabu. Uinuliwe na upewe heshima Mungu mtakatifu, ni kwa ajili ya enzi yako Jehova. Uliyeketi kiti chako cha enzi Bwana, uliyeketi pahali pazuri Mungu mwaminifu. Yesu, acha ukatawale, ukainuliwe Mungu mwaminifu, ni kwa ajili unapendeza, ni kwa ajili asubuhi ya leo Jehova, uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Hallelujah,
Haleluya Bwana. Fungua tu kinywa chako mwambie tu Bwana, nahitaji utakaso wako asubuhi ya leo. Nahitaji tu utakaso wako, nahitaji uguso wako asubuhi ya leo. Baba, tumekusanyika tukuabudu Bwana, tunahitaji utakaso wako, tunahitaji mguso wako, tunahitaji Bwana ukaweze kufungua nafsi zetu, ukatufungue Jehova, iwapo kunayo mambo ambayo yametufunga Bwana, yakifunga anga zetu za ibada, yakifunga mipangilio yetu, yakifunga huduma zetu, mwambie tu Bwana, nahitaji utakaso wako, nahitaji utakaso wako asubuhi ya leo, nahitaji utakaso wako asubuhi ya leo. Neema yako ikaguse, neema yako ikanijaze, neema yako ikatawale. Ni kwa ajili ya ibada ya leo, ni kwa ajili ya ibada ya leo. Wewe ni Mungu unaweza, hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana. We thank you Lord because you are worthy.
Thank you, my Father.
Hakuna mwingine kama wewe Jehovah Shammah.
Thank you, Jesus. We honor you, God.
Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord for your Holy Spirit, King of Glory.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu.
We thank you, Jehovah Adonai, because of your Holy Spirit, Lord.
Tawala Bwana. Tawala Yesu. Wako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu.
Continue leading us, Jehovah Adonai. Jehova ukaweze kutuongoza. Roho wako Mtakatifu akatuongoze Bwana.
Tuongoze.
Atuongoze Mungu mwaminifu katika ibada hii.
Yes.
We worship you, King of Glory. We thank you, Lord, because you are worthy.
Unastahili Bwana.
And there is none like you, King of Glory.
Hakuna Bwana.
In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati waimbaji wetu wanaenda kuchukua viti vyao, wapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri. God is good All the time and all the time. Amen. Hebu salimia tu jirani yako, mwambie karibu katika ibada. Amen. Mwambie karibu katika ibada. Amina. Amina. Thank you. Naona muda umeenda, nataka nikaweze tu kuchukua dakika chache sana, dakika chache sana. Kwa muda wetu wa mafunzo imebakisha dakika chache, so ningependa tu mtu akaweze kufungua na mimi kitabu cha Colossians 3 13. Nataka nikaweze tu kuzungumza kwa ufupi sana, ni kwa ajili ya jambo moja ambalo limekuwa likitutatiza sana katika maisha yetu, limekuwa likitutatiza sana katika wokovu wetu, limekuwa ni jambo sugu katika maisha tunayoishi ya kila siku. Tunapofungua katika kitabu cha Wakolosai 3:13, inaongelea kuhusu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu msamaha. Hebu geukia jirani yako, mwambie msamaha. Mwambie msamaha. Na msamaha ni kitu kidogo na ni kitu ambacho kinafanya mambo mengi yasifanyike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo dogo lakini linafunga baraka nyingi katika maisha yetu. Maana mara nyingi tunaishi katika hali ambayo sio nzuri kwa ajili ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunakwazwa kila wakati. Na tunapokwazwa, ni jambo gani ambalo tunapaswa kufanya tunapokwazwa? Ni mara ngapi umekwazwa kuhusu jambo fulani na hili jambo umelishika mpaka dakika hii tunaongea na wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hivi saizi nikiangalia roho ya kila mmoja, kama Mungu angeweza kunipatia hiyo uwezo ya kufungua tu nafsi ya kila mmoja hapa, kunayo jambo ambayo inaweza kuwa umeshikia mtu, inaweza kuwa si mimi, lakini kunaye mtu ama anaweza kuwa hayuko hapa, lakini hili jambo alikukosea mwaka mmoja uliopita, lakini mpaka saizi dakika hii hili jambo liko katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ulikutana naye kumwambia nimekusamea, lakini popote unapotembea unasema yule nani, kunayo siku aliwahi nikosea, nilimsamea, lakini wacha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Msamaha. Wangapi wamepata Wakolosai 3:13? Yule amepata sema amen.
Amen.
Yule amepata sema amen.
Amen.
Nisomee version yako inasema nini wewe umesema amen. Nimesema niko na dakika 5 peke yake nimebakisha hapa. Amen. Yule amesema amen. Version yako inasema nini? Popote ulipo. Ninasubiri kusoma maandiko na wewe ambaye umesema amen.
Nitasoma.
Amina.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, vivyo na nyinyi.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue moyoni mwenyu, ndivyo mliotiwa katika mwili mmoja, tena iwe ni watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchukuliane na kusameana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukuliane na kusamehana kama vile Bwana aliweza kutusamea sisi wenyewe dhambi zetu, akamtoa mwanawe wa pekee akafe msalabani, ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
Hii leo yule ambaye umembeba rohoni, umembeba kwa ajili gani? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa 8, mwezi mpya, leo ni tarehe 4. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu ulimbeba toka last year mwezi wa 8, uko naye rohoni mpaka saa hii. Amen. Ndio maana nimeanza kwa ibada tukisema hebu utakaso ndani ya mioyo yetu, maana msamaha hatuko nayo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tukaweze kuwa watu ambao wanasamea yale mambo ambayo tumekosewa katika maisha yetu. Maana hauwezi kuishi katika dunia hii kama hujakosewa na mtu yoyote. Na wewe huwezi sema kwamba hakuna siku umewahi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakoseana kila siku. Lakini je, wewe aliyekukosea huwa unamsamea? Bwana Yesu asifiwe. Wewe aliyekukosea unamsamea? Na ushajiuliza swali kwamba mimi huyu nimembeba, alinikosea jambo hili, lakini sijamsamea mpaka sasa hivi. Je, wewe ukikosea mtu mwingine utahitaji ukaweze kusamehewa? Ushaifikiria hiyo hali kama vile yule mpendwa alikukosea na umebeba rohoni? Je, wewe kunayo siku unatamani ukaweze kusamehewa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati kuna jambo fulani lilitendekea ambalo lilinichukua muda sana kuielewa kwa nini ilifanyika, na ilifanyika katika hali ambayo ni tatanishi na ni kitu ambayo ilikuwa ni kama donda sugu ambalo hata kama unasamea, tunaposema tunaongelea msamaha, hata kama unasamea lakini unaiona hilo kosa bado unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa wakati fulani nauliza Mungu kuhusu hii msamaha. Hii msamaha inafanyika vipi vipi? Mbona mimi nasikia tu kwa roho yangu hili jambo nimelisamea, lakini bado naliona hapa. Litakuwa namna gani? Ilinichukua muda ili nikaweze kuelewa msamaha na nikaweze kusamea hilo jambo ili maisha yangu ikaweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni hali gani ambayo umekosewa, huenda ikawa ni kosa ambayo pengine mtu alikutusi, huenda ikawa ni kosa lingine ambayo mtu pengine alikuibia. Unapofikiria ile jambo unasema tu, aki yule nani venye alinifanyia, sasa hivi ningekuwa ni bado haujamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bado haujamsamehe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye umemweka rohoni mpaka dakika hii? Maana ibada ya leo kama vile mchungaji amesema, kunayo yale makuu na mazuri ambayo yanaenda kufanyika. Na haya yanapoenda kufanyika, kwa nini itendeke ikiwa kunayo mtu uko naye rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini itendeke kama kunayo mtu uko naye rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia mchukuliane na kusameana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo, tujivike upendo ndio kifungo kikamilifu katika maisha yetu. Maana kama hatuna upendo hatuwezi kusamea. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuna upendo ndani yetu hatuwezi kusamea. Mimi naweza kuwa nimekukosea katika njia fulani, lakini kama sina upendo ndani yangu ama wewe hauna upendo ndani yako, hata hii msamaha itakuwa ni kama kazi bure. Maana nitakuwa nimekusamea, lakini katika upande mwingine bado nakukumbusha, unajua ulinifanyia hivi na nini na nilikusamea. Unajua ulinifanyia hivi na nilikusamea. Hiyo ni msamaha kweli? Sio msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia ya kwamba je, huyu ambaye umembeba katika roho yako saizi, hilo jambo ambalo alikukosea, ingekuwa ni wewe umemkosea mtu, ungetamani kusamehewa? Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni wewe umemkosea mtu, ungetamani yeye akusamehe? Kama vile ungetamani wewe usamewe, ndivyo wewe pia unapaswa kuachilia moyo wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu miwili.
Nafsi zetu tunapozikabili Bwana ni lazima iwe tuko na utakaso ndani yetu. Na utakaso hauwezi kuja katika maisha yetu kama hatuna roho ya kusamehe na kama hatuna nafasi katika mioyo yetu ya kuwasamea wale ambao wametutendea maovu. Na kunalo jambo ambalo unaweza kuwa unamuomba Mungu, naamini Mungu akaweze kutenda ndani ya maisha yako, na hili jambo pengine halifanyiki. Unaona kwamba umeliombea, umeliombea, halifanyiki. Umejiuliza ni kwa nini? Pengine kunalo kosa dogo tu, ama kunalo jambo ambayo mtu umemweka katika roho. Wakati Mungu anaangalia kukutendea hili jambo, anaangalia na kama huyu fulani umemweka bado kwa roho yako, je, hili jambo nikikutendea litafanyika vizuri kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kufunza nafsi zetu hali ya kusamehe, maana tunaishi katika maisha ya kukosana kila na wakati, na hata hapa kanisani, wamama, wazee, tuko katika hali zingine za kukwazana, na inafanya mtu anakosa kuja kanisani ama anawacha kanisa kwa sababu alikosewa na mtu fulani. Wacha nikuulize, unapokwenda kule ndio hautakosewa? Kama huwezi msamea hapa, kule unapoenda ndio hautasamewa ama hautakosewa? Because ukitoka hapa ni kwa ajili ya fulani alikukosea na yani amekuvunja moyo ukatoka kanisani na uende kwengine. Unafikiria kule kuna malaika? Si ni binadamu tu ndio wako kule? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Si ni binadamu ndio wako pale? So hata pale unapokwenda kama umetoroka hilo hapa litakukumba pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana umetoroka na huo mzigo, na huyo mtu hakuwa pengine alilitenda kwa hakuwa anajua. Lakini ili ukaweze tu kuelewa kwamba kuna msamaha, maana Yesu Kristo Mungu mwenyewe aliweza kutusamea dhambi zetu. Na kila wakati unamkosea Mungu unatubu, Mungu anakusamea. Wewe mwanadamu wa kawaida, kwa nini usiweze kumsamea mwenzako? Jambo likakutoe kanisani kwa sababu fulani alinikosea. Hiyo si utatembea makanisa mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho utaamua kukaa mlangoni na utakuwa umejibebea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu tafuta sehemu katika nafsi yako. Tafuta tu sehemu katika nafsi yako. Huu mwezi wa 8, ni nani ambaye umembeba katika moyo wako? Ni nani ambaye unaishi kana kwamba amefunga baraka zako? Tunaweza kuwa tunatamkiwa baraka hapa, tunaombewa hapa, lakini kunalo jambo ambalo pengine hujalifanya vizuri ili mambo yako yakaweze kunyooka. Tunaombewa kwa ajili ya mambo fulani, lakini hatuoni yakitendeka. Kwa nini? Je, njia zako umezitengeneza vizuri na Mkristo mwenzako na jirani mwenzako? Ama tuko katika hali ya kubebana mizigo? Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi tu nikaweze tu kuwajulisha hilo jambo, maana mnalielewa, lakini tunakosa kulitimiza kwa sababu tumejaza viburi ndani ya maisha yetu kwamba bila mimi fulani hawezi endelea, bila mimi fulani hawezi kufanya kitu fulani. Praise God. Kabla umjue huyo fulani alikuwa anaishi ama hakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa umembebea ama umemshikia, maisha yake itasonga ama itasonga? Na hasira inakaa moyoni mwa mpumbavu, Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile hasira ambayo umeibeba kwa ajili ya mtu fulani inamaanisha wewe ambaye umeibeba, wewe ndiye mpumbavu. Yule anaendelea na maisha yake, yeye ataomba Mungu aendelee kumwezesha, maana kwa kweli alitenda pasipo na kujua, na ameomba Mungu akaweza kumsamea, lakini wewe katika nafsi yako bado umemshikia. Sinamaanisha wewe ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sinamaanisha wewe ni mpumbavu, na wewe ndio unafunga mambo yako. Amen. Mimi nimemaliza. Nataka tukaweze kuangalia mwaka huu mangapi ambayo ulitamani Mungu akaweze kuzitenda, lakini mpaka dakika hii pengine hauoni ikiwa imekamilika. Ni mangapi umetabiriwa hapa yanaenda kutendeka, lakini mpaka dakika hii bado hauoni ikitendeka. Ukaweze tu kujaribu hii peke yake, uone kama itafanya kazi ama itafanya kazi. Yule aliye moyoni mwako Ambaye umemshikia kisasi. Unapomuona unaona tu adui, unapomuona unaona tu kwamba amekufungia njia, unapomuona unaona tu kana kwamba yani mambo yako haiwezi kufanyika. Ukaweze tu kumwachilia leo, ukaweze kumwachilia na uangalie, ujipe muda kama lile ambalo naliomba, kama Mungu ataweza kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari tu moyo wako, tafakari tu nafsi yako, tafakari tu ile maisha ambayo umekaa, tafakari tu katika wokovu wako. Ni mambo mangapi ambayo watu wamekukosea na ni mangapi umeweza kusamea, ni mangapi ambayo umewaachilia tu huru na ukasema tu, Mungu, hii ilitendeka, lakini naomba tu nimeiachilia na nimesahau kabisa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna Mungu
mwingine aliye kama wewe.
Wakolosai 3:13 inasema mshukuriane na kusameana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea ninyi, vivyo hivyo na nyinyi mkaweze kusamehe. Unapoenda kufanya maombi haya kwa dakika tu moja, ukaweze kuangalia hali ile ambayo iliyoko, na ningependa tu kila mmoja ataweza tu kufungua kinywa chake na najua yaani huwezi sema kwamba pengine hakuna mtu aliye rohoni mwako, kwamba hakuna yeyote ambaye amekukosea. Ninajua wako, hata pengine ulikuwa ukitoka nyumbani ukija kanisani, kunalo kitu tu imetendeka njiani, ama wakati ule ulikuwa unajitayarisha kuja, kunalo tu jambo ambalo limetendeka. So hauwezi sema kwamba pengine haiko complete, na hilo jambo linaonekana kuwa dogo, na hilo linaweza kuwa limekufungia njia fulani. So ningependa tu kila mmoja akaweze tu kufungua tu kinywa chake asubuhi ya leo, ukamwambia tu Bwana, ninaomba Bwana ukaweze kuniweka huru na nikaweke wale ambao nimewakosea ama wale ambao wamenikosea huru katika asubuhi hii ya leo. Ninaomba tu Jehova kwa wale ambao nimewaweka moyoni mwangu, ambao wanafanya nisiweze kupokea baraka zangu, ambao wanafanya mambo yangu yasiweze kusonga mbele, nikaweze kuachilia. Fungua tu kinywa chako, nikaweze tu kusikia mtu akiomba asubuhi ya leo, nikaweze tu kusikia mtu akimuita Bwana, ni kwa ajili ya moyo wake, ni kwa ajili ya nafsi yake, yale ambayo inakuwa imekuwa ikifunga anga yako, yale ambayo imekuwa ikifunga anga ya uponyaji, yale ambayo imekuwa ikifunga anga za baraka, yale ambayo imekuwa ikifunga anga za ufanisi, ukamwambia tu Bwana asubuhi ya leo, ninafungua kinywa changu ni kwa ajili ya neno lake la Msamaha ili nikaweze kuwa yule ambaye yuko tayari, ninapokosewa niko tayari kusamehe. Iwapo ingekuwa ni mimi nimekosewa katika hali hiyo, ningetamani je nikaweze kusamehewa kama vile vile ungetamani ukasamehewa. Ndio maana asubuhi ya leo ukaweze kuchukua katika hali hiyo, ili ukamwambie tu Bwana, ninaomba Bwana ukaweze ukaniachilie huru wale ambao nimewashika katika moyo wangu, wale ambao nimewashika katika nafsi yangu, wale ambao nimeishi kana kwamba wamenikosea toka mwaka uliopita, pengine miaka 2 3, ambayo wamekuwa katika moyo wangu, ninawaachilia. Naomba Bwana ukaweze kunisamehe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unaweza Jehova, utukufu na nguvu ni zako Bwana, kama vile neno lako Jehova nasema, unaweza kutusamea sisi Jehova, umetuweka huru, nasi pia Bwana tukaweze kuachilia huru. Wewe ni Mungu unaweza Jehova, hakuna aliye kama wewe Mungu mwaminifu, unaweza asubuhi ya leo. Ninakushukuru na kuhimidi Jehova ni kwa ajili ya watoto wako Bwana. Ninakusifu na kuabudu Bwana ni kwa ajili ya mapenzi yako ndani ya maisha yao Jehova. Kama vile Jehova kunaweza kuwa kunayo mambo ambayo imekusudia katika mioyo yao Jehova, ambao Bwana walikosewa wakaishi kana kwamba hakuna msamaha wanaweza kuachilia. Ninaomba Bwana ukaachilie huru katika jina la Yesu Kristo Mungu ishiye milele. Ninapoendelea na kuwafungue Bwana ukaachilie huru. In Jesus name we pray. Amen. Amen.